Mkituona hapa vile tuko, tuko wote pamoja. Kenyans want peace. Kenyans want unity. This country will remain united. Na mimi nawaambia, unajua kwangu Nairobi niko na kila mtu. Niko na kabila zote. Nairobi tunasema hakuna njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo. Ile uchungu Mama Kenya anasikia when she can't feed her child ni sawa na ile Mama Jeria anasikia. It is the same pain. Na ile furaha pia unasikia mtoto wako akifanya vizuri na wewe ni Mama Kavindu is the same one that Mama Cheruiyot feels. We have more that unites us as a country than what divides us. And that is why hata naambia ndugu zangu kina Ledama, najua kesho mko kwangu Nairobi, karibuni. Welcome, mfanyeni mkutano Kamukunji ground, but let there be peace. Coming together to congregate na kuzungumza, hata kama ni siasa, kuna watu walikufia Kenya hii, so that people can be allowed to come and express themselves. And we will give you security, we will protect you as you come to express yourselves. But let us protect the unity that we have found. Juzi nimeona rais ameenda Kisumu, Homa Bay, Migori, amekaribishwa vizuri, viongozi wote Siaya, niliona Orengo, Gladys Wanga. Sasa mimi nikasikia wivu sana. Nimekusanya wangu wa Nairobi wote, wa Azimio, wa Kenya Kwanza, tunangoja rais tunamtime. Pia sisi tukae na yeye, tupange maendeleo yetu ya Nairobi, ile afanye ya national, mimi nifanye ya county. Pia nawe Susan fanya hivyo hivyo. Because these people, our people that we've been commanded to shepherd, wanataka pesa mfukoni, wanataka mashamba iwe sawa, wanataka wapeleke watoto wao shule, wanataka madawa hospitalini.
We will not see the barriers, national or county government. And my friend Ledama, you know, now I am not the one we were in Bomas with you, I'm a different one. So we will together work. Doesn't matter whether a leader was elected in Azimio or was elected in Kenya Kwanza. My responsibility as a cabinet secretary is to every citizen, regardless of their tribe, their religion, their political party, to make sure we deliver a very united Kenya. Mimi nakutuma tu ndugu yangu Ledama. Unajua the challenge, you know those people who were supporting you in the other party. The challenges they left for us, the debt, the economic serious challenges. Saizi, our shilling is 127, inflation. The things they did in that period, when you remember we were, as Wetangula said then, we were in the outer layer of the onion ring. The things that those of you who are inside the inner layer of the onion ring did has left us with immense challenges. And these challenges cannot be done only by William Ruto alone as a president, or Rigathi Gachagua as our deputy, or Susan as a governor. I want you to tell Baba that this is not the time to scatter. This is the time to gather. It is time for all of us to come together. I can assure you, my brother, there is no one in Kenya at the moment who has even the energy to walk in the street to Mandamana. Because njaa, and as you said yourself, and our livestock are dead, people are suffering. I was in Marsabit the other day. I was in Narok also, visiting a friend. We have serious challenges that at the moment cannot be solved by Mandamano. It can only be solved by all leaders doing what the president and Orengo and Gladys Wanga and Anyang' Nyong'o did, demonstrated the country. In fact, those leaders from Nyanza showed that they are ready to work for the people and to show a new different direction of leadership. Please support Sakaja also in Nairobi. Don't make his work difficult by going to cause chaos in the city. Let us, all of us, sit together and resolve these problems that we have.
Nani alifikiria utaona Murkomen na Ledama? You know, we are leaders. And I think by the time you become a leader, ile kipawa ambayo Mungu amekupatia ni lazima uone mbele. Ile shida tunakuanga naye kama binadamu ni ile unataka kubaki tu, kubaki tu. Yuko hapa, uko hapa. Sisi ni watu ambaye tumepewa jukumu kubwa.
Na tunaomba Mungu ile miaka kidogo atatupatia tuweze kuwafanyia wananchi kazi. Sisi bado tunaenda mbele. Kenya hii tuko na shida nyingi tu. Tuko na shida ya ukame, tuko na shida ya wanasiasa kuwa wanasiasa. Pastor, tuombee Mungu so that sometimes tuone mbele. Saa zingine unajua tunakuwa vipofu, hatuoni. Unaona, tuombee tuende mbele, tulete Wakenya pamoja.